Naam, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo, popote ulipo. Nimetamani kuzungumza na hasa kwa kichwa kinachosema Ulokole ni msafara wa vipofu unaoongozwa na vipofu. Ni jambo ambalo nimekuwa nikijiuliza sana na nimekuwa nikifikiri sana kwa namna ambavyo ulokole umekuwa unaonekana kama ni kituko, ni kitu cha kudharauliwa, lakini pia kitu cha hovyo kulingana na aina ya maisha wanayoishi watu wanaosemwa au wanatajwa kwamba wameokoka. Na hasa nikitazama maisha ya watu ambao wanatazamwa kama ni kioo, kama ni mwongozo wa wengine kufuata. Hasa hapo ninazungumzia watu wanaotajwa kuwa viongozi wa dini hizi za kilokole. Kwa ujumla, mimi nashindwa kuiona tofauti iliyopo kwa maisha wanayoishi. Kwa ukitazama maisha ya watu wanaosali kawaida tu kabisa, kawaida sana, na maisha wanayoishi watu wanaotajwa kuwa huioni tofauti, kiasi kwamba unakuja kuona tu kwamba ni kama ni vipofu wanaongoza vipofu wengine, na hatima yake itakuwa ni kutumbukia shimoni. Maandiko katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 14 yanasema hivi: waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kama hakuna ambaye yeye nuru imo katika macho yake, anaona na anatambua mahali anakoenda, mwisho utakuwa ni kutumbukia shimoni. Sasa kwa asilimia kubwa nikitazama maisha ya wengi wa watu wanaotajwa kuwa ni walokole, unaona ni vipofu. Unaona ni vipofu, na vipofu hawa kuna vipofu ambao wako mbele yao wanawaongoza, na uhakika wa kufika mwisho sasa unaonekana kuwa ni mdogo sana. Uhakika ni mdogo sana kwamba watafika mwisho ni mdogo sana, kwa sababu wote ni vipofu na njia unaona kuna mashimo tu huko, kwamba automatically kuna mahali watatumbukia, kipofu kumuongoza kipofu mwenzie. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa uchache wa elimu nilionayo kuhusiana na imani na wokovu, nafahamu kama wokovu ni kitu ambacho kimekusudia kumtoa mtu mahali alikuwa amekwama, kumtoa mtu mahali alikuwa hawezi na kumfanya aweze. Lakini kwa siku hizi za leo unauona wokovu au ulokole makanisa ni kitu cha kukwamisha watu ambao walikuwa wanaonekana kupiga hatua. Mtu kuna vimali alikuwa amevitafuta tafuta huko, basi akijiunga tu na kanisa au akiamua kuokoka, basi kanisa linakuwa ndo kigogo cha kuzuia yeye kuendelea mbele. Unakuta kuna maisha fulani tu ya ustaarabu mtu alikuwa nayo, lakini anapoamua kuingia kwenye kitu kinachoitwa ulokole, inakuwa ndio mahali pa kwenda kumuondoa ustaarabu wote na kuanza kuishi maisha fulani ambayo ni ya hovyo, mpaka unajiuliza kwamba hivi definition au tafsiri ya ulokole ni kuishi hovyo au ni kwenda kuishi maisha yaliyo bora zaidi ya ubora unaotazamwa kuwa ni ubora nje ya wokovu? Kwa sababu ukiangalia unaona ni watu wanaabudu, lakini utafikiri wanaabudu kwenye makanisa ya mizimu, kwa sababu hakuna hatua zaidi, ni hatua zinazoonesha kurudi nyuma na sio kuendelea mbele. Unaona makanisani Ni walokole, misukule sio misukule, mazombi sio mazombi, mpaka tunashindwa kuelewa, na wakati fulani tunaogopa hata kujitambulisha kwa watu kwamba ni walokole kwa sababu ya kutazama wengine wanaotajwa kuwa wameokoka. Sasa hapo maswali yanabaki kwamba huu ndio wokovu au uko wokovu? Nikisoma vizuri maandiko naona yako maisha ya wokovu, iko staili ya kuishi ambayo watu waliishi na ilitajwa kwamba hiyo ndio wokovu, na ilikuwa ni namna yenye heshima, namna yenye nidhamu, yenye adabu, hata kama kuna wakati walipitia mazingira magumu kwa kuibeba imani, lakini mwisho wao ulikuwa ni wa heshima. Mwisho wao ulikuwa ni wa heshima. Kwa sababu kwa ujumla kwa sasa wengi wa wanaoitwa walokole unaona ni kama wameshikwa akili, sijui ni kama akili zinaendeshwa na viongozi wao, na ni kama sijui ni misukule yao ama sijui, unashindwa kupata tafsiri kamili kwamba hawa kazi yao ni nini wanaoitwa walokole. Maisha ya wokovu yanawasaidia nini? Mwisho wa siku unakuja kuona ni vipofu kwa vipofu wameongozana. Kwa ujumla, kwa sehemu mimi naona sababu za kumshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo sana, kwa elimu ambazo ninazipata kwenye hii imani, kwenye huu wokovu nilioshika, na hata ukizungumzwa kwamba ni Upentekosti wa kizamani katika siku za mwisho, unaona kabisa ni Upentekosti wa kizamani, ni wa kizamani ambao huwezi kukuta kwenye makanisa mengine. Huwezi kukuta leo mifungo mara nne kwa wiki, mara nne kwa wiki kwenye makanisa mengine. Wiki na siku 7, lakini siku 4 ni za mifungo katika wiki. Kila siku kuna maombi, kila siku kuna ibada. Haya ni maisha ambayo waliishi wale ambao walitutangulia siku nyingi na wakaipokea imani, wakaivusha hata sisi katufikia. Lakini hapa katikati naona kama kuna vipofu sasa ambao wamejitokeza wengi, wanaongoza wengine. Na ukiangalia ni karibu kila kitu sasa kanisani ni amen. Kila kitu unahitaji kusema amen. Utashi binafsi hauwezi kutumika, utashi wa mtu. Utashi wa mtu haupo, lakini ni mtu anayeonekana kuwa anaongoza wengine, yeye ndiye ambaye utashi wake utawaongoza wengine bila kujali kuna makosa anafanya, yuko sahihi, vivyo hivyo. Lakini nafahamu kanisa sio hivyo. Kanisa sio hivyo. Sio hivyo, sio kwa sababu ninasema sio hivyo na nimesikia, sio hivyo kwa namna nilivyoelewa, nilivyolelewa na nilivyoziona faida za uokovu. Faida zilizoziona, nilizozipata ndizo zinazonifanya niseme huo sio wokovu. Huo hauna tofauti na uganga wa kienyeji, kwa kuwa kwa waganga wa kienyeji ndiko mahali ambako kila chochote anachosema mganga ni tawile. Chochote atakachosema tawile. Na ndivyo kama imekuwa hivyo kwamba sasa makanisani kila kinachosemwa ni amen. Toa sadaka utabarikiwa, amen. Ukiambiwa sijui toa alafu weka mikono mfukoni mwako pesa zitajaa, wewe ni kusema tu amen. Kuna tofauti gani na uganga wa kienyeji? Kusisitizana kufanya kazi si kitu ambacho kinachukua nafasi, lakini tunasisitizana kuomba kwenye makanisa, kuomba tu kwamba Mungu atakupa. Sasa sijajua kama kuna Mungu ambaye ana viwanda vya magari, anatoa magari mnayoomba, kuna viwanja ambavyo amejenga nyumba, ataenda kuwagawia nyumba mnazoomba. Sioni. Zaidi sana ninarudi tu hapo kwamba sasa ni vipofu wanaongoza vipofu. Na kiashiria cha kwamba ni vipofu wanaongoza vipofu, utaona ni vile ambavyo sasa katika taifa taa ya kanisa imezimika. Taa ya kanisa imezimika kwa sababu kanisa ndio taa ambayo inamulika mahali penye giza ambapo serikali haiwezi kuona, mahali ambapo mamlaka mbalimbali za ulimwengu haziwezi kuona. Kanisa ilikuwa limulike, lakini kanisa limeshindwa kumulika na kuacha maamuzi na matamko ya hovyo hovyo yakiwa yanatamkwa ambayo unaona kabisa Mungu anadharauliwa, Mungu anatukanwa, lakini kanisa limetulia, kanisa limepoa, hakuna kinachoendelea. Tunapita katika kipindi fulani ambacho unaona Tunalazimishwa kuamini kwamba kuna ugonjwa unaitwa korona, na kanisa limetulia kimya. Ni kweli korona ipo? Iko wapi? Mbona tuko mtaani hatuioni? Labda nijitolee mfano mimi. Mimi sina ndugu kwenye ukoo wetu wote aliyewahi kuumwa korona na aliyekufa kwa korona. Sina jirani ninayemfahamu aliyekufa korona wala anayeumwa korona. Iko wapi? Nafahamu yako magonjwa yanaitwa malaria, huko ugonjwa unaitwa ukimwi. Malaria inaua kila siku na watu tunasikia wanakufa malaria. Korona iko wapi? Lakini pia ninachojiuliza ni kwamba ni kama ni ugonjwa ambao umepewa promo kubwa sana sasa hivi. Kila mahali unazungumzwa, kila mtandao, kila kiongozi anaizungumza. Hivi malaria imeisha? Hakuna malaria siku hizi, hakuna ukimwi siku hizi. Mbona kinachozungumzwa ni kimoja? Mbona kinazungumzwa ni kimoja ambacho hata madhara hatuyaoni? Sina uhakika kwamba katika watu milioni 50 wa Tanzania huenda kwamba toka umeingia ugonjwa hata watu 20,000 wamefika. Sina hakika. Maana jitihada zinazochukuliwa ni kana kwamba kuna watu 100,000, milioni 1 wamekufa. Lakini sio ukweli. Sio ukweli. Na ndipo nakuja kujiuliza kwamba hivi kanisa linaona? Lakini labda mniambie, Mungu uwezo wa kuokoa umeishia wapi? Mipaka ya Mungu kuokoa imeishia wapi? Sisi tunaojiita walokole, tunaojiita tunasali, hamna sababu ya kwenda kusali. Kuna haja gani ya kwenda kusali kama tunaabudu kwa Mungu ambaye hawezi? Kuna haja gani ya kuabudu? Kuna haja gani ya kusema Mungu anaweza? Anaweza nini? Anaweza kuvalisha watu barakoa mpaka kanisani? Anaweza kuagiza chanjo makanisani? Huyu Mungu mipaka yake ya kuweza imeishia wapi? Mimi nafikiri ni kama huenda hatujaamua kusimama na Mungu na hatujaamua kuishi kwenye makusudi, mapenzi yake. Kwa sababu kwa ujumla mimi ninasema hivi, maandiko yanatuonyesha hivi kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayokufa, na wenye dhambi ndio waoga, wanaogopa kufa. Wenye dhambi kwa hofu yao ya kufa wanataka kutulazimisha wote kufuata hofu yao, lakini hapana, hapana, hapana. Tunaambiwa hivi katika Ayubu, anasema hivi, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama, haya tumeyapeleleza na tumeyathibitisha. Tumeyathibitisha. Sasa yenyewe watu wa Mungu, hebu tusaidiane kwamba uwezo wa Mungu kuokoa mipaka yake imeishia wapi? Kwa sababu mimi maandiko ninayosoma katika Biblia, Zaburi ya 91 anasema hivi, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala were uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Niishie tu hapo, niishie hapo. Hii ni Biblia ambayo ulibeba na wewe mbunge ulipokuwa hapa. Hii ni Biblia ambayo ulibeba sijui waziri wewe ulipokuwa hapa. Sijui wewe hofu yako na dhambi ulizonazo ziwe sababu ya kututisha na wengine. Hapana, hapana, hapana jamani, hapana. Tunao uhuru wa kuabudu kwenye nchi, tunao uhuru wa kuwa na imani unayoamini, na tuna uhuru kwa mujibu wa katiba wa kutangaza imani yako. Tuna uhuru wa kuwaambia wengine kama ninyi na wengine mlivyo na uhuru wa kuwaambia wengine faida za chanjo pasipo kusema madhara, kwa sababu ziko side effects. Siku zote mnazungumza habari ya kwamba ni kinga itawasaidia.
Why don't you talk about the side effects of that vaccination? Zungumzeni na hizo side effects za hiyo vaccination ni nini? Sisi kwa kuzisoma zile side effects tumesema hapana, tumeshachanjwa na Yesu, na kwa kuwa tumechanjwa na Yesu, sisi tutamtumaini yeye na tutatumaini kwenye chanjo hiyo. Sasa tungeheshimiana na hizi haki, kila mmoja angeheshimiwa kwenye haki yake. Lakini kwa kanisa ni moja ya kitu mnanishangaza, kwa sababu taa imezimika. Kanisa halioni wala halizungumzi. Kanisa halioni wala halizungumzi, lakini kanisa ni taa, kanisa ni nuru. Katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 anasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kama sisi ni chumvi, tutashindwa kuweka kionjo cha wokovu kwa watu wasiomjua Mungu, basi kumbe hii ni chumvi iliyoharibika. Kama walokole wameshindwa kuleta tumaini, basi walokole ni chumvi iliyoharibika. Kama kanisa limeshindwa kuleta tumaini, basi kanisa ni chumvi iliyoharibika ambayo inafaa kutupwa na kukanyagwa. Lakini kama sivyo, ilipaswa tuwe tumaini, tuwajaze watu tumaini, tuwaambie uwezo wa Mungu kuokoa, tuwaambie namna ambavyo Mungu ametoa ahadi yake, atawalinda wamchao, wanaomtumaini. Kwa maana imeandikwa ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele. Lakini mbona tunatiana hofu? Mbona wachungaji mnawatia hofu watu wenu? Ninyi ni vipofu sasa, mnaongoza vipofu wengine. Mstari wa 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Yaani kama sisi ni nuru, sisi ni tumaini, watu wote hata wasiosali wangesema Mungu ni tumaini, wangemtumaini Mungu wetu, lakini nao pia hawana tumaini na Mungu tuliye naye. Utawaambia nini waokoke? Utawaambia nini kwamba Mungu wako anaweza, ili hali katika hili ameshindwa, katika hili ameonekana hawezi. Mstari wa 15 anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo huwaangaza wote waliomo nyumbani. Kama ni taa hatuiwashi. Kama sisi ni taa, kanisa ni taa, hamwezi kujifungia ndani mkasema tunaomba. Hamwezi kujifungia ndani mkasema tunafanya maombi. Tokeni nje, tokeni nje, waambieni watu, wajazeni watu tumaini. Wenye chanjo wanawajaza tumaini watu nje, nyinyi mnawajaza tumaini watu ndani. Tokeni nje na ninyi waambieni watu kama ninyi ni nuru. Taa haiwashwi na kuweka chini ya pishi, huwekwa juu. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Watamtukuzaje Mungu ambaye hawezi? Mungu aliyeshindwa, Mungu aliyeshindwa katika hili. Nasema walokole ni vipofu, ni vipofu sasa, ni vipofu, ni vipofu. Kama mnaona basi hebu tuwasikie. Viongozi nyinyi ni vipofu, kama mnaona basi tuwasikie. Lakini mpaka hapa nasema ni vipofu mnaongoza vipofu. Mungu akusaidie sana kuchukua hatua za kusema Mungu anaweza. Mungu anaweza kuokoa, anaweza kuponya. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Yeye ni yule asiyebadilika. Aliokoa zamani, anaokoa hata sasa, na hata kesho anaweza kuokoa. Amen.